Shukrani za pekee nizipeleke kwa madaktari wa Benjamini Hospitali. Kwa kweli nimewanyanyulia mikono. Nilipata shida hii, mimi nimekuwa nafanya dialysis miaka 3 mfululizo. Katika miaka 3 mara 3 kwa wiki, masaa 4 kitandani. Lakini ilipofika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025 niliamua kufanya upandikizaji wa figo. Na ni kijana wangu alisema, baba, naomba nikupe zawadi kwa kunilea, kwa kunisomesha, sina cha kukupa, naomba nikupatie figo yangu moja. Kwa kweli tulifanya upandikizaji salama na madaktari wa Benjamin Mkapa. Kwa kweli nilifarijika sana. Nilipokuwa nimelala niliona watu wamezunguka wengi, na kiongozi mmoja tu alikuwa anauliza, uko tayari? Wewe uko tayari? Alifanya tunaanza. Baada ya hapo sikujitambua mpaka niliporudi kule CCU asubuhi nakuta dumu limejaa mkojo. Nilishangaa sana, kitu ambacho nimekikosa kwa miaka 2. Niliambiwa nitoe sample kwa ajili ya kupima tu kuangalia kama kuna infection ya mkojo. Siku 4 mkojo wa sample nilikosa. Oneni miujiza iliyofanyika ya sayansi. Katika siku moja tu, masaa machache, nilikuta kuna dumu la mkojo. Kwa hiyo naweza kuamini kwamba sayansi ni kitu kingine. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shukrani zangu nazielekeza katika maeneo hayo, na naomba sana Watanzania wenzangu wajue kabisa swala la upandikaji wa figo linawezekana na tabasamu litarudi. Kwa mtu ambaye aliniona miezi 6 iliyopita na mtu ambaye ameniona juzi ameshangaa sana, asema sio wewe, wewe hukuwa unaumwa, labda ulisafiri. Kwa kweli afya yangu imerejea na nimeleta tabasamu katika familia na Watanzania wenzangu, na nimerejea kazini. Sasa nafanya kazi zangu kwa uhakika sana.
Makofi tafadhali.
Sina changamoto yoyote, niko vizuri, naendelea na kazi zangu na kufuata masharti ambayo wataalamu wamenipa. Rai yangu tunapokuwa tuko hapa, tukitoka hapa basi tutoke na suluhisho kwamba katika hili swala la upandikizaji wa viungo tunaweza kufanya nini ili Watanzania wenzetu waweze kuwa na tabasamu. Wako wengi sana wanapata tabu, na mimi nimekuwa ni shuhuda kwa sababu nimeyaishi hayo kwa miaka 3 nikifanya dialysis. Kuna wengine walikuwa wanatuaga kabisa, wanasema bana, mimi nimeshindwa gharama. Kwa hiyo ukiona siji ujue ndo basi. Baadaye mnaambiwa tu bana, mwenzetu ametangulia mbele za haki. Lakini tulisema haya ni maisha na tuliendelea, na wengine waliweza kusaidiwa na waliendelea na maisha. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wenzangu kwamba tusikate tamaa. Hii inawezekana, ila tu tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu.